Tukianza Bi Veronica, hebu tuanze kwa kumtazama. Watu wanazungumza tu mjane mjane, hebu tutazame hasa kihalisia mjane ni nani?
Asante. Mjane ni mwanamke ambaye amefiwa na mume wake. Nadhani kiufupi ndio hivyo tu.
Na tuangalie sasa sheria ya mirathi pamoja na wajane inazungumza nini?
Asante. Kuna sheria mbalimbali ambazo zinamtambua mjane na katika mirathi. Mjane ana haki mbalimbali ambazo hizo haki haziko from nowhere. Zipo katika sheria mbalimbali. Tukianza na sheria mama ambayo ni katiba ya nchi. Katiba ya nchi inatambua haki sawa kwa wote. Ikiwepo vile vile katika haki ya kurithi mali. Vile vile tukienda katika sheria za ardhi. Sheria za ardhi zinatambua haki ya mwanamke kumiliki ardhi pamoja na haki ya mjane kurithi ardhi ya mumewe. Vile vile tukiangalia katika sheria za mifuko ya hifadhi za jamii. Sheria za mifuko ya hifadhi za jamii inatambua haki ya mjane kurithi pensheni ya mume wake kwa muda wa miezi 3. Vile vile tukija katika sheria za kiserikali. Sheria za kiserikali zinatambua haki ya mjane katika kurithi mali ya mume wake. Vile vile katika sheria za Kiislamu. Sheria za Kiislamu zinatambua haki ya mjane kurithi mali ya mume wake, ambapo kama mjane ana watoto huwa anapata 1/8 ya mali yote ya mume wake. Na endapo hana watoto anapata robo ya mali yote ya mume wake. Vile vile sheria za kimila. Sheria za kimila zinatambua haki ya mjane kupata mali ya mume wake na inategemeana na baadhi ya makabila.
Na tumekuwa tukiona sasa matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea na harakati hizi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na wanaharakati mbalimbali ambao wanawalinda, kuwajali ama kuwathamini wale wanawake ambao wameshafiwa na waume zao au wajane. Wamekuwa wakilalamikia swala la wengi kudhulumiwa mali zao baada ya mume kufariki, ama wengine kufukuzwa kabisa, na mbaya zaidi wale ambao wanakuwa hawakubahatika kupata watoto ndio inakuwa katika hali ya hatari kabisa. Sasa katika hili ni wapi ambako sheria imeshindwa kuwawekea mhimili imara wa kuwasimamia hawa kina mama?
Mimi nadhani sheria imejitahidi sana katika kuwekea misingi imara wa kina mama, kuwanyanyasa wajane na changamoto zingine mbalimbali ambazo zinakuwa zinawapata wajane. Hilo ni swala ambalo nadhani ni mila potofu na mifumo dume na kandamizi ambayo Watanzania tumeshazoea. Sheria iko very clear na haki za wanawake ziko very clear katika sheria ambazo tayari nimekwisha kuainisha hapo wakati nazungumzia masuala ya sheria. Zimeainishwa vizuri sana kwamba mjane ana haki ya kurithi mali ya mume wake. Mjane pia ana haki ya kuwa msimamizi wa mirathi ya mume wake. Mjane ana haki ya kubaki katika mali ya mume wake mume wake anapofariki. Kwa hiyo nadhani kwamba watu hawajui tu kwamba sheria inazungumza nini, lakini sheria inamlinda sana mjane, sheria ya Tanzania.
Kama mwanasheria unasema watu hawajui, ni hatua zipi ambazo mmezifanya kuhakikisha kwamba hawa watu mnawajengea uwezo wa kuelewa na kufahamu kwamba kuna sheria hizi na hizi ambazo zinamlinda mjane?
Sisi kama wanasheria mara nyingi sana tumejaribu katika kutrain wao wasaidizi wa sheria. Si wanakuwa sio wanasheria, lakini wasaidizi wa sheria mara nyingi wanajulikana kama paralegals, ambao wanakuwa wao wanakutana moja kwa moja na wajane huko mitaani. Hao wana ukaribu na wajane. Umeelewa? Kwa hiyo wanakuwa wanazungumza mambo mbalimbali na wajane na kuweza kuwapa awareness ya haki zao mbalimbali. Na sisi wenyewe tumekuwa tukipita nyumba kwa nyumba, sehemu kwa sehemu, kutoa changamoto, kuelezea wajane haki zao mbalimbali.
Na katika hatua hiyo hiyo ya kwamba nyinyi mmekuwa mkipita kuelezea katika hatua kwa hatua haki hizi za wajane, hebu tutazame sasa ni kitu gani hasa mmekuwa mkikutana nacho na kuweza kugundua hiki ndio sababu ya hawa kina mama kunyanyasika, mbali na hizo mila potofu na hiyo mifumo kandamizi?
Mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukikutana nayo huko mitaani ambayo yanawakabili wajane. Cha kwanza kabisa, wajane wengi hawajui haki zao za msingi. Umeshanielewa? Yaani hawajui kwamba wao wana haki ya kurithi mali za mume wake no matter what.
Na changamoto nyingine ambayo inawakuta wajane wengi, unakuta anakwambia yeye hawezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu hakufunga ndoa na marehemu. Kwa hiyo at the end of the day she end up being desperate to kwa relatives wa nanili wa marehemu, sana sana mashemeji na nini. Lakini yule mjane anakuwa ana haki zote. Umeshaelewa? Kwa ile kutokuwa na kujua sheria, yani anakuwa anajifunga, haelewi afanye nini. Hiyo ni changamoto moja ambayo tunaikuta huko. Tunakuta huko kwamba wajane wanarithiwa, kwamba katika familia zingine au koo zingine inaonekana kwamba mjane pia naye ni kati ya mali za marehemu. Kwa hiyo marehemu anapokuwa anafariki, naye mjane anarithiwa kama mali zingine zinapokuwa zinarithiwa. Hiyo ni changamoto ambayo tumeikuta. Pia changamoto nyingine tumeikuta kwamba mjane anapunjwa. Kama atapewa utakuta anapunjwa au hapewi kabisa zile mirathi za mume wake. Changamoto nyingine ambayo tumeikuta, mbali ya kwamba mjane anakuwa ana changamoto ya kutopewa mirathi au kupewa kidogo, lakini ule mzigo wa kulea watoto, kusomesha, matibabu, vyote vinakuwa vinamuelemea huyu mjane.
Na katika hivyo vyote kuweza kumwelemea huyu mjane, sasa tuitazame sheria imesimama katika upande gani kuweza kumpatia haki?
Sheria kama nilivyokwisha kuainisha hapo awali, sheria iko very clear kwamba kama nilivyokuambia kwamba kuna sheria za serikali ambazo zinaruhusu kwamba mwanamume atakapofariki mume wake, mwanamke wake ana share yake katika mali ya mume wake. Na vile vile sheria za Kiislamu zinaruhusu kwamba mwanamume anapofariki mke wake ana share yake katika mali ya mume wake. Vile vile sheria za kimila, serikali inatambua sheria za kimila. Sasa kimila inategemeana na kila kabila, mwanamke anarithi vipi. Hapo ni penye changamoto pia, kwa sababu kuna mila zingine mwanamke hapati kitu kabisa. Hivyo vitu tumekutana navyo huko kwenye field work.